Ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena. Ni desturi yangu kila ninapopata nafasi hupenda kuzungumza machache kwa niaba ya kuielimisha jamii ya Kitanzania na wasiokuwa Watanzania. T.R.Msigwa ninafuatiliwa na watu wengi sana ndani na nje ya nchi. Kwanza ningependa kutoa ufafanuzi kuwa 4A9 inaongozwa na T.R.Msigwa. Hatuna mwakilishi yoyote katika jiji la Dar es Salaam. Muda mfupi kutoka sasa nimepata simu kutoka Mwanza. Mama mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, kuna kijana yupo kwenye TikTok ambaye naye anazungumzia HIV. Je, kijana huyu uko naye? Nikamwambia hapana. Nikaona ni vyema niliweke wazi hili kuwa sina kijana yoyote nayoshirikiana naye. Akanambia nimemuuliza maswali mengi kiasi kwamba kijana huyu ambaye namba yake inaishia na 100 amekimbia maswali kutoka kwa mama wa Mwanza. Ameshindwa kukabiliana naye au kujibu maswali vizuri ili mama huyu achukue hatua, kwa sababu yeye anaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Kwa lugha iliyozoeleka na changamoto iliyochukua muda mrefu kwake. Kwa hiyo ningependa kuutambulisha umma wa Kitanzania na wasiokuwa Tanzania, kuna watu wengi wanafanya kazi hizo, lakini hawapo na T.R.Msigwa. Wasitumii kimvuli cha T.R.Msigwa kuendeleza kuzungumza yao ambayo si ya kweli na hayana tija yoyote, na wajifunze kutoka kwa T.R.Msigwa kukabiliana ipasavyo, kufafanua ipasavyo, kwa sababu watu wanataka suluhisho, wamechoka changamoto zinawakabili kutoka kwenye changamoto ya maisha waliokuwa nayo ya muda mrefu.